Kwa sababu vimbe ni giza, magonjwa ni giza. Uvamizi mwingi unatokana na kupungua kwa nuru kwenye maisha yako, kwa sababu kadiri mwanga unavyopungua, giza linaongezeka. Nuru ikiongezeka, giza linakimbia. Kwa hiyo kukimbiza giza ni rahisi sana, ni pale tu unapowasha mwanga, giza linatoroka. Na kila taa inayosinzia sinzia ndani yako inaenda kuwaka leo kwa jina la Yesu. Nasema inaenda kuwaka. Huduma ya uchungaji inaenda kuwaka. Yaani kila kitu kilichokuwa kinazima kinakwenda kuwaka leo, maana kuna mafuta kwa ajili ya nuru, kwa ajili ya taa yako mwenyewe. Utatia nyota yako itawaka. Ulikuwa unakataliwa kataliwa, utashangaa waliokuwa wanakukataa wanakuona umebadilika, sura yako imebadilika, maana giza limekimbia kwa sababu ya yale mafuta ya ile taa. Daima. Nataka nipunguze. Pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende mkamlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wale wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo. Yesu hapo alikuwa hazungumzi na taa za kawaida. Kuendelea katika wokovu inahitaji mafuta mengi sana, inahitaji upako. Kwa wakati mwingine mafuta yalisimama kwa asili kama fumbo la kiroho, lakini yana maana katika ulimwengu wa roho.